DYCC Convention Center, sehemu ambapo kutafanyika sherehe za hafla ya wanandoa 100 kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam. Kama unavyoshuhudia, Sheikh Nurdin Kishki ndio huyo anawasili katika ukumbi. Tayari maharusi wameshafika uwanjani hapa kwenye ukumbi huu na tayari wameshaweza kuketi ndani na bado wageni mbalimbali wanaendelea kumiminika hapa katika uwanja huyu au katika ukumbi huyu wa DYCC Convention Center, ikiwa ni Dar es Salaam Yemeni Community for Charity and Culture. Wameshuhudia tayari wanaendelea kuwasili na mwali wa kimataifa ndo huyo tayari amefika, tayari anaingia sasa hapa na gari lake hili zuri kabisa.
Tarehe 10 mwezi wa 8 ndio leo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya kuona mwaka jana tumeozesha vijana 70 na mwamko umekuwa ni mkubwa na hamasa imekuwa kubwa sana. Tumegundua kama Al-Hikma Foundation vijana wengi mashaallah tabarakallah wana nia ya kuoa na wengi wana asbabi za kupata riziki, wana vibarua vya hapa na pale. Kinachowasumbua ni mahari ya pamoja, pesa za mkupuo. Na ndio maana baada tu ya mashindano ya Qur'an mwaka huu tulipotangaza tutaozesha insha Allah watu 100, wamejitokeza vijana zaidi ya 200. Wakachujwa, vigezo na masharti vikazingatiwa, na hatimaye leo wamepatikana vijana 100. Tukio hili la kuozesha watu kwa pamoja, kwa Kiarabu inaitwa zawaju jamai, kwa Tanzania haijawahi kutokea. Al-Hikma Foundation ndio Allah ametujalia ndio wa kwanza kufungua huu mlango. Wenzetu Kenya washafanya sana, Uarabuni huko Yemen washaozesha watu karibia 1000, Imarati na nchi mbalimbali. Kwa hiyo Al-Hikma Foundation tumefungua mlango. Sasa wengine sio vibaya wakiendeleza jema hili. Nawashukuru sana na karibuni sana.
Labda shehe, sasa unaweza kutuambia kwa katika vijana ambao hawa 100 mliowapata kwa sasa hivi, unaweza kutuambia labda ni mikoa ipi au mikoa mingapi waliotoka?
Vijana wanatokea mikoa mingi, takriban mikoa 10 au zaidi. Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Mbeya, Morogoro, Dodoma. Na mtasikia nitakaposimama kwa uchache nitaelezea mchakato ulivyokwenda. Lakini mahari zimekwenda zaidi ya mikoa 10. Kwa maana hiyo katika mikoa 30 au 32 katika nchi yetu, nusu yake tumeweza kuifikia.
Shehe, swali la mwisho, labda gharama unaweza kukisia zinaweza zikafika ngapi kwa hii shughuli?
Kwa kuwa shughuli hii ni ya kidini na tunafanya kwa ajili ya Allah, hatuwezi kusema imetukosti kiasi gani, lakini ni pesa nyingi sana. Isipokuwa nitaeleza yani daraja za mahari. Yani kwa mfano kuna mahari ya kiasi fulani, alafu kuna kiasi fulani mpaka mwisho kabisa. Sababu kuna mahari zilifika hata zaidi ya milioni 2. Zipo hizo, na kuna watu mahari zao zimekuwa ni vyombo, seti ya vyombo, kitanda, kabati ya nguo, kabati la nguo, kabati la vyombo, godoro, yani full furniture. Kwa hiyo kama Al-Hikma Foundation hatuwezi kuwa kama wengine katika wanadunia, anaulizwa mtu bana, kuanzia kiatu, kanzu, kilemba, sheme kukosti kiasi gani? Sisi tupo kidini, hatuwezi kusema hayo kwa sababu Mtume anatuambia tutoe kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue mlichokitoa.
Naam, shehe wangu, imetolewa fursa ya vijana 100, wamekuja zaidi ya 200 na kulikuwa na mchujo. Je, kuna fikra yoyote ile ya kuweza kukuza hili likawa likubwa zaidi kufikia hadi 500 au 700 au 1000?
Kwanza nashukuru kuhojiwa na mwandishi kutoka Burundi. Shughuli yetu ya safari hii bwana imekuwa ni ya East Africa zaidi. Tunao waandishi mahiri kabisa zaidi ya vijana 5 na vyombo kutoka Burundi jijini Bujumbura. Mojawapo ni huyu ambaye ananihoji kwamba Al-Hikma Foundation mmejiandaaje, wigo huu mko tayari kuupanua? Mwaka jana mmeozesha watu 70, leo watu 100.
Je, huko tunakoelekea wanaweza kufika 500 na kuendelea? Naam, tuna nia njema na penye nia pana njia, bali tunatamani safari inayokuja ndoa hizi zisifanyikie Dar es Salaam, na ikiwezekana zisifanyikie Tanzania. Hatujui itafanyikia katika nchi gani.
Sheikh, naitwa Nurdin kutoka ZBC.
Naam.
Una ujumbe gani sasa kwa wanandoa ambao leo inshallah tuweza kufungisha ndoa? Kwa sababu ndoa mmetumia gharama nyingi na nyinyi mmejitolea. Sasa una ujumbe gani wao ili kuweza kwenda kuyaishi yale unatakiwa?
Uzuri ni kwamba mchakato huu ulianza katika step mbalimbali. Tuliwafunda zaidi ya masaa 10 mashekhe wabobezi, akina Shekhe Baba Kirwasha maarufu katika masuala ya ndoa, madaktari kutoka hospitali ya mkoa wa Temeke, hospitali ya rufaa. Kwa wamepata semina mbalimbali, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wafikishaji. Niliwaomba kwa niaba ya Al-Hikma Foundation kwamba sisi kama taasisi tumewaunga mkono kwa namna moja ama nyingine, tumerahisisha zoezi lenu hili kwa namna moja ama nyingine. Tusingelipenda ndani ya honeymoon ndoa kuvunjika. Mkifanya hivyo mtakuwa mmetuvunja moyo na mtakuwa ni wenye kupata dhambi, kwa sababu taasisi imeingia gharama kubwa sana katika kushughulikia hilo. Na tumewaambia talaka sio suluhisho, na tumewafundisha step kuu tatu za kutatua matatizo, migogoro baina yao. Mwisho tukawafungulia milango kabla ya kuchukua hatua ya kuachana, waje chini ya wanawazuoni wanaopatikana chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tuko tayari kukaa na kusikiliza migogoro yao na kusuluhisha, ili mradi tu kwamba tunataka tuhakikishe ndoa zao zisivunjike kwa idhini ya Allah.